Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti ya Marejeo Ministry, karibu tena katika mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukijifunza ambayo yanahusiana na mpango wa ukombozi. Katika somo lililopita tuliona mpango wa ukombozi ndiyo suluhisho pekee ambalo Mungu alilitoa kwa ajili ya kurejesha ushirika pamoja na Mungu ambao dhambi uliupoteza. Na tukaona mpango huu wa ukombozi ndio utakaomwezesha mwanadamu kujenga tabia na kuwa katika ushirika mkamilifu na muumba wake. Lakini tukaangalia ili tuweze kufanya ushirika na Mungu kikamilifu ni lazima tabia zetu zijengwe, na tukaona suala la ujenzi wa tabia au la kufanya ushirika pamoja na Mungu linachukua muda, na kama linachukua muda, lina mlolongo, lina hatua za kupitia. Kwa hiyo tulitazama hatua kubwa tatu zitakazoweza kutusaidia kufanya ushirika pamoja na Mungu. Hatua ya kwanza tuliangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Kwa hiyo katika fungu hili tuliweza kuona hatua kubwa mbili, ambapo hatua ya kwanza ni kujua wakati na hatua ya pili ni kujua nini cha kufanya. Lakini pia tukaangalia na hatua ya tatu katika kitabu cha Yohana 15 na ule mstari wa 14, neno la Mungu linaposema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Lakini pia tuliangalia kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 13 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema mkiyajua hayo heri ninyi mkiyatenda. Kwa hiyo ndilo somo ambalo tulikuwa tukilitazama, lakini leo tukaona tutaanza kuangalia hatua hii ya kwanza ambayo ni kujua na kuelewa wakati. Tukaona hatua hii ni muhimu na ni nyeti sana katika kufanya ushirika na Mungu utakaotuwezesha kuweza kujenga tabia na kuwa na ujasiri wa kukutana na Kristo atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo katika siku ya leo na kualika, kabla ya kuendelea na mfululizo wa mada hii, ungeweza kupata Biblia yako mkononi, lakini pia uweze kuwa na kalamu pamoja na daftari kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Lakini awali ya yote, ningependa tuweze kualika uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi. Ikiwa una nafasi ya kupiga magoti, utapiga magoti. Ikiwa una nafasi ya kusimama, utasimama, na ukiwa una nafasi ya kukaa, utainamisha uso wako tunapomwomba Bwana. Binafsi nitapiga magoti. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii ambayo umetupatia katika siku ya leo. Tuwezeshe tuweze kuwa watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu, hali tukijidanganya nafsini mwetu. Katika majira kama haya tunapokuja kwako, tuwezeshe kuweza kuchangamkia wokovu wetu na kuthamini fursa hii ambayo umetupatia ya kurekebisha tabia zetu ili tufanywe kufaa kwa ajili ya makao ya mbinguni. Tunapoendelea kujifunza somo hili la mpango wa ukombozi, lakini katika kichwa cha leo kinachozungumzia kujua na kuelewa wakati, tupatie akili ya kufundishika, tupatie unyenyekevu ili tuweze kupokea na kuelewa, na mwisho wa siku maisha yetu yaweze kubadilishwa na neema itokayo katika neno lako. Tunaamini utakuwa pamoja nami mzungumzaji na msikilizaji pia, lakini ni mdhaifu. Nitie nguvu na unipatie kibali cha kunena pamoja na wana wako. Naamini uwepo wako utakuwa pamoja nami, utakuwa pamoja na msikilizaji kuanzia mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Ndugu zangu wapendwa, katika kipindi kilichopita niliwaambia kichwa cha somo la leo tutakuwa tukianza kuangalia hatua ya kwanza ya kufanya ushirika pamoja na Mungu, au hatua ya kwanza ya kujenga tabia ambayo ni kujua na kuelewa wakati. Na mada hii tutakuwa tukitembea nayo mpaka tutakapomaliza hatua hii ya kwanza, ndipo tutaangalia hatua nyingine ya pili ambayo ni kujua nini cha kufanya. Kumbuka hatua hizi tatu ambazo tulikuwa tukiziangalia katika kipindi kilichopita, ambayo hatua ya kwanza ni kujua na kuelewa wakati, hatua ya pili ni kujua nini cha kufanya, na hatua ya tatu ni kufanya kile tulichokijua. Ni hatua tatu zitakazotuwezesha kuweza kufanya ushirika pamoja na Mungu. Na tukaona kusudi la mpango wa ukombozi ni kutusaidia sisi kufanya ushirika pamoja na Mungu, na tukaona mpango huu ndio suluhisho pekee la kurejesha ushirika huu ambao dhambi uliupoteza. Kwa hiyo ushirika pamoja na Mungu ni kitovu cha mpango wa ukombozi. Kwa hiyo leo tutakuwa tukitazama hatua ya kwanza ya kufanya ushirika pamoja na Mungu ambao ni kujua na kuelewa wakati. Ndugu zangu wapendwa, hata katika mambo ya kawaida ya maisha, wakati huongoza kila jambo. Wakati huongoza hata kazi tunazozifanya. Wakati huongoza hata mavazi tunayovaa. Wakati huongoza hata chakula tunachotakiwa kula. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wakati huongoza kila jambo tunalolitenda. Unapoangalia katika kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, Christ Object Lesson, nitasoma ukurasa wa 364 na ile aya ya kwanza, tuone uhusiano uliopo kati ya mambo ya mwilini na mambo ya rohoni. Na katika kipindi kilichopita tuliweza kuona ya kwamba Kristo alitumia mambo ya mwilini kuweza kuwafundisha watu mambo ya rohoni, kwa sababu tunaona mambo ya mwilini na mambo ya rohoni kuna uhusiano mkubwa sana. Sasa sikiliza hii nukuu inatoka katika kitabu Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo, kwa Kiingereza ni Christ Object Lesson, ukurasa wa 364 na ile aya ya kwanza. Mjumbe wa Mungu anasema, kama ilivyo katika ulimwengu asilia ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hata katika ulimwengu asilia kila kitu kinaongozwa na wakati. Hivyo basi hata katika ulimwengu wa kiroho kila kitu huongozwa na wakati. Ndio maana unapotazama katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa kwanza, nitasoma, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza nitasoma. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo. Kumbe hata mpango wa ukombozi ni jambo. Anasema kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo hakuna kusudi lingine ambalo mbingu linashughulikia isipokuwa ni kusudi la mpango wa ukombozi. Kwa hiyo mpango wa ukombozi ndilo kusudi pekee ambalo mbingu linashughulikia kusudi hili. Na neno la Mungu nitarudia tuone linavyosema, nazidi kutilia mkazo. Anasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake. Tumeangalia hata katika mambo ya mwilini, kila jambo lina majira yake. Majira na nyakati ni kitu kimoja. Anazidi kusema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ndugu zangu wapendwa, hata mpango wa ukombozi ambao Mungu ameuweka una wakati.
Ndio maana ili uweze kuelewa mpango huu, hatua ya kwanza itakayokusaidia kuelewa mpango huu ni kujua na kuelewa wakati. Ndio maana neno la Mungu hapa linazidi kusema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Lakini pia tuangalie hata Kristo alipokuja duniani alianza kufanya huduma yake, lakini kitu cha kwanza katika huduma yake kilichomsaidia kumaliza kazi ulikuwa ni uelewa sahihi wa wakati. Na Mwokozi siku zote hakuweza kutenganisha kati ya injili na wakati, kwa sababu hata mzigo wa mahubiri yake pia ulijengwa juu ya wakati. Unapoangalia katika kitabu cha Marko, sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 15. Marko sura ya kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nitaanzia mstari wa 14 alafu nitakuja nitasoma mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Habari njema ya Mungu. Kwa hiyo habari njema ni Injili. Kwa hiyo kipindi Kristo anaanza kuhubiri Injili, kitu cha kwanza kilichotangulia kabla ya kuwapatia watu Injili ulikuwa ni uelewa sahihi wa wakati. Ndio maana pia hata mzigo wa mahubiri yake ulijengwa juu ya wakati, na wakati ndio ulimpatia pia roho ya uharaka ili aweze kumaliza kazi aliyokuja kuifanya hapa duniani. Kama asingekuwa na uelewa wa wakati, asingekuwa na roho ya uharaka ambayo ingemsaidia kumaliza kazi aliyokuja kuifanya hapa duniani. Neno la Mungu linasema mstari wa 15, kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 15, neno la Mungu linasema akisema, wakati umetimia, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu anasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo unapoanza kusoma fungu hili utaona wakati unatangulia maelezo mengine, ndio kauli yake ya kwanza kuliko kauli nyingine zote. Anasema akisema wakati umetimia, ndicho kitu alichokisema kwa mara ya kwanza. Alitamani kuwapatia watu uelewa sahihi wa wakati, na wakati unaozungumziwa hapa ni wakati wa Danieli sura ya 9. Ukija ukaangalia muda wa majuma 70 ndiyo Kristo alikuwa anazungumzia hapa, na alikuwa anazungumzia hasa juma la mwisho, ile miaka 7 ya huduma yake, kwa sababu hili fungu linatupeleka mwaka wa 27 baada ya Kristo kubatizwa na kuanza kufanya huduma yake. Ndio wakati anaozungumzia hapa. Kwa hiyo wakati uliongoza hata injili ya Kristo na huduma ambayo alikuja kufanya duniani. Na kama sisi ni wafuasi wake na watendakazi wake, lazima kabla ya kufanya kazi ya Mungu au kabla ya kuelewa injili, kitu cha kwanza kitakachotupatia uelewa sahihi wa kazi ya Mungu na injili ya Kristo ni uelewa wa wakati. Ndio maana hapa anazidi kusema pia kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini injili. Lakini pia unapoangalia katika kitabu cha Warumi tunasisitizwa kuweza kujua wakati, kwa sababu tusipojua wakati hatutaweza kusimama na tutaangamia Kristo atakapokuja mara ya pili. Unapoangalia katika kitabu cha Warumi, sura ya 13, nitasoma ule mstari wa 11. Warumi sura ya 13 nitasoma ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, naam tukiujua wakati. Kumbe tunapaswa kujua wakati. Ndio maana hapa anasema naam tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa hiyo huu wakati ambao tunapaswa kujua ni wakati upi? Tunapoendelea kusoma fungu hili tutajua wakati ambao tunatakiwa kujua ni wakati wa mpango wa ukombozi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi 13 nitasoma mstari wa 11. Neno la Mungu linasema naam tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Kwa maana sasa wokovu wetu upo karibu nasi kuliko pale tulipoanza kuamini. Kwa hiyo kumbe, huu wakati ambao tunatakiwa kujua ni wakati wa wokovu wetu, maana tunaambiwa kwa maana sasa wokovu wetu upo karibu nasi kuliko pale tulipoanza kuamini. Kwa hiyo wakati ambao tunatakiwa kujua hapa ni wakati wa wokovu wetu. Kwa lugha nyingine ni wakati wa ukombozi wetu. Unapotazama pia katika kitabu cha Waefeso, Mtume Paulo anazidi kusisitiza kwa Kristo juu ya uelewa wa wakati. Unapoangalia kitabu cha Waefeso, fungua pamoja nami kitabu cha Waefeso, katika kitabu cha Waefeso sura ya 5, katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 nitasoma mstari wa 14, nitasoma mstari wa 15 na wa 16. Nitasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 14, wa 15 na wa 16. Neno la Mungu linasema hivyo, husema, amka wewe usinziae. Kwa hiyo mimi na wewe tumelala wapendwa, na tumelala kwa sababu moja tu, tumeshindwa kujua wakati ambao Mungu ameufunua kwa ajili ya ukombozi wetu au kwa ajili ya wokovu wetu mwenyewe. Unaposoma katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, Shuhuda kwa Kanisa gombo la pili ukurasa wa 205 na ile aya ya kwanza, sikiliza kile ambacho mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, Shuhuda kwa Kanisa gombo la pili ukurasa wa 205 aya ya kwanza. Sikilize kile ambacho mjumbe wa Mungu anasema kwa wanafunzi hawa wanaolala. Hiki ni kisa katika bustani ya Gethsemane. Wanafunzi walilala kwa sababu hawakutambua wakati ambao ulikuwa unawajia. Kwa hiyo na sisi kama hatutatambua wakati ambao uko mbele yetu, au kama hatutatambua wakati wa wokovu wetu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi 13:11, tutalala na adui atatushinda na hatutaweza kufanya ushirika pamoja na Mungu, na mwisho wa siku Kristo ajapo mara ya pili hatutaweza kusimama. Anaendelea kusema hapa, kwa wanafunzi hawa wanaolala linawakilishwa kanisa lililolala. Wakati ambapo siku ya Bwana inakaribia. Siku ya Bwana, siku iko ndani ya wakati. Siku, neno siku inawakilisha wakati. Kwa lugha nyingine angesema wakati ambapo wakati wa Bwana unakaribia. Nakumbuka wakati huu Paulo ametoka kutueleza kitabu cha Warumi 13:11 tunapaswa kuujua, lakini pia tukaangalia kitabu cha Waefeso 5:14 hadi 16 anaposema hivyo husema amka wewe usinziae. Kitu pekee kitakachotuamsha ni uelewa wa wakati, na kitu pekee ambacho tunatakiwa kutambua sisi kama watu wa Mungu Waadventista wa Sabato, tumelala, na tumelala kwa sababu tumepuuzia hatua ya kwanza ya kufanya ushirika pamoja na Mungu, ya kujua na kuelewa wakati. Anaendelea kusema hapo ya kwamba ni wakati wa mawingu mazito na giza nene, ambapo kukutwa ukiwa umelala ni hatari kuu sana. Lakini pia nabii anaendelea kusisitiza, unapoangalia katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la pili ukurasa wa 336 na ile aya ya pili, Shuhuda kwa Kanisa gombo la pili ukurasa wa 336 na ile aya ya pili, mjumbe wa Mungu anasema baadhi ya wajumbe wetu wamelala. Nitarudia, baadhi ya wajumbe wetu wamelala kama vile watu wa Mungu walivyolala. Unaposikia watu wa Mungu ni kanisa lake. Anasema kama vile watu wa Mungu walivyolala, lakini shetani yupo macho katika mwamko mkuu. Na tutakapoendelea kujifunza somo hili tutajua kwa nini shetani yupo macho na kwa nini watu wa Mungu wamelala. Tutaona ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu shetani anajua wakati wake, ndio maana yupo macho, na watu wa Mungu wamelala kwa sababu hawajui nyakati za kujiliwa kwao. Lakini pia napoweka msisitizo wa Kujua wakati kama kitu pekee kitakachotusaidia kuamka katika usingizi, tutatazama nukuu hii pia inayotoka kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 337 na aya pili. Neno la Mungu linasema wanaume na wanawake, nasisitiza, narudia hapa, wanaume na wanawake wako katika saa za mwisho za rehema yao. Kwa hiyo mimi na wewe tuko katika saa za mwisho za rehema, lakini hatuelewi kama tuko katika saa za mwisho za rehema kwa sababu hatujui na kuelewa wakati tunaoishi. Anasema lakini ni wasiojali na wapumbavu. Lakini anaendelea kusema wajumbe hawana nguvu ya kuamsha. Kwa nini wajumbe hawana nguvu ya kuamsha? Kwa sababu hata wao hawajui wakati. Ndio maana pia hawawapatii watu wa Mungu au kanisa lake injili ya wakati wao au injili itakayowaamsha watoke katika usingizi. Lakini injili itakayowaamsha lazima itangulie kuwafunulia wakati katika mpango mkuu wa ukombozi. Anaendelea kusema hapa, wajumbe hawana nguvu ya kuamsha kwa kuwa wao wenyewe wamelala. Na kama wao wamelala, inamaanisha wajumbe ni vipofu. Lakini neno la Mungu tuambia pia, kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni. Kwa hiyo usipojua wakati utakuwa kipofu, hautaweza kufumbua macho yako kwa sababu utakuwa katika usingizi. Anaendelea kusema hapa ya kwamba wahubiri waliolala wanahubiri kanisa lililolala. Ndio maana Mtume Paulo anatoa mwaliko namna pekee ya kuweza kuamka katika usingizi ni kujua wakati. Tumeangalia katika kitabu cha Warumi sura 13 mstari wa 11 anaposema, naam, tukiujua wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa kama sijui wakati, siwezi kuamka katika usingizi na sitaweza kusimama Kristo atakapokuja mara ya pili. Turejea katika kitabu tulichokuwa tukikisoma, kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 5 mstari wa 14, nitasoma hadi mstari wa 16. Waefeso sura ya 5 nitasoma mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivyo husema, amka wewe usinziae. Kwa hiyo mimi na wewe tumelala kama tulivyotoka kuangalia katika nukuu hizi. Mjumbe wa Mungu anasema tumelala, tena tumelala katika wakati wa hatari sana wa kufunga historia ya ulimwengu huu. Anazidi kusema hapo ya kwamba ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Mstari wa 15 anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Nakumbuka tulitoka kujifunza hekima inayozungumziwa katika Biblia ni hekima ya kujua wakati. Tulitazama katika kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 5, neno la Mungu linasema aishikaye amri hata jua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Kwa hiyo hekima inayozungumziwa katika Biblia ni hekima ya kujua wakati. Ukija ukaangalia pia katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 12, mtunga Zaburi anasema utujulishe kuzihesabu siku. Neno kuzihesabu siku wakilisha wakati, anasema tujipatie moyo wa hekima. Anaendelea kusema pia kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16 anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo tumeona neno la Mungu linatualika katika kujua wakati wa wokovu wetu. Na kama neno la Mungu linatualika katika kujua wakati, namaanisha wakati huu tutaujuaje? Tutaupata katika neno la Mungu. Maana neno la Mungu linasema hakika Bwana hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia hao watumishi wake manabii siri zake. Na tunafahamu neno la Mungu linaletwa kwetu kwa njia ya manabii. Kwa hiyo wakati ambao tunaalikwa tuweze kuufahamu upo ndani ya uwezo wetu, Mungu ameufunua. Na ndugu zangu wapendwa, ningependa kuambia kwamba shetani anajua wakati wake na anazidi kukazia. Shetani anajua wakati wake, na wakati ambao shetani amepewa ni wakati ambao mwanadamu amepewa. Lakini cha kusikitisha, mwanadamu ambaye ndiyo mnufaika wa mpango wa ukombozi ajui wakati wake.
Na shetani ambaye si mnufaika wa mpango wa ukombozi, kwa sababu alishafungiwa rehema, awezi akaokolewa tena, anajua wakati wake. Unapotazama katika kitabu cha Mathayo, unapotazama kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 8, nitasoma mstari wa 29. Unapoangalia katika kitabu cha Mathayo, fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo, hakikisha uwe na Biblia yako. Kitabu cha Mathayo sura ya 8, nitasoma mstari wa 29. Mathayo sura ya 8, nitasoma mstari wa 29. Nitaanza 28, lakini nitatilia mkazo 29. Neno la Mungu linasema, naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini. Kwa hiyo watu walikuwa na pepo wanatoka makaburini. Anasema wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Mstari wa 29, neno la Mungu linasema, na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Kumbuka hawa ni pepo wanazungumza na Yesu Kristo wakimuuliza, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Kumbe hata malaika waovu katika fungu hili tunaona wanajua wakati, lakini kiongozi wa malaika waovu, amri jeshi wao, Shetani anajua pia wakati. Unapotazama kitabu cha Ufunuo Yohana, fungua pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 12. Fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo Yohana, Ufunuo Yohana sura ya 12, nitasoma aya ya 12. Ufunuo Yohana sura ya 12, nitasoma aya 12. Ndugu zangu wapendwa, kitu ambacho kiliangamiza Yerusalemu, kitu ambacho kiliangamiza watu wa Mungu ni kwa sababu hawakujua majira ya kujiliwa kwao. Na naambiwa yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotokea ndiyo yatakayotokea, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Shetani aliuiba uelewa sahihi wa wakati. Ndio maana kipindi Yerusalemu inaangamia waliweza kuangamia, kwa sababu walipuuzia kujua majira ya kujiliwa kwao. Kabla ya kusoma fungu hili la Ufunuo Yohana 12:12, nitakurejesha katika kitabu cha Injili ya Luka, katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 19. Fungua pamoja nami, tutarejea kitabu cha Ufunuo Yohana 12:12, lakini fungua pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Luka. Luka nitasoma sura ya 19, nitasoma mstari wa 41 hadi mstari wa 44. Neno la Mungu linasema, alipofika karibu aliuona mji akaulilia, mstari wa 42, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma. Anapomaanisha siku zitakuja, kwa lugha nyingine angesema wakati unakuja, na huo wakati huu mji au hawa watu wa Mungu wangepaswa kujua. Ndio maana anasema kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Mstari wa 44 anasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachiwe jiwe juu ya jiwe. Kwa sababu gani? Hapa tunaona ni kisa cha maangamizo ya Yerusalemu. Anasema kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitatuangamiza sisi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia yaliyokuwako ndio yatakayokuwako, yaliyotokea ndio yatakayotokea, wala kuna jambo jipya chini ya jua. Kama Yerusalemu uliangamia kwa sababu walipuuzia uelewa wakati, hata sisi kama watu wa Mungu, Waadventista wa Sabato, kanisa lake pekee, tutaangamia kwa kupuuzia kujua wakati, na shetani ndicho anachokifanya. Unapotazama kitabu cha Ufunuo Yohana, tulikuwa katika fungu hili, Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao umo. Ole Wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Tena ukija ukasoma katika tafsiri ya King James Version anasema ole kwa wakazi wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu kuu, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani anajua wakati. Tumeangalia katika hili fungu, malaika zake waovu wanajua wakati, lakini cha kustaajabisha wanadamu hawajui wakati. Wapendwa, wakati ambao shetani anaufahamu ndio wakati ambao mwanadamu amepewa katika safari ya ukombozi, na kitu ambacho kinamfanya shetani afanye kazi usiku na mchana ni kwa sababu anajua wakati wake. Kwa hiyo anakomboa wakati, anatamani sana kutumia kila punde kwa usahihi ili aweze kumfanya mwanadamu asinufaike na mpango wa ukombozi. Unapoangalia kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, unapoangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 8 nitasoma. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 8 nitasoma. Neno la Mungu linasema muwe na kiasi na kukesha. Hatutakesha mpaka tumepata uelewa sahihi wa wakati. Kitu pekee kitakachotufanya tukeshe kama vile shetani anavyokesha na kufanya kazi kwa bidii ni pale tu tutakapojua wakati wa ukombozi wetu. Wakati pekee ndio utatupatia roho ya waraka, utatupatia roho ya kuchangamka na kukesha, ili tuweze kushirikiana pamoja na Mungu katika mpango wake wa ukombozi. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa kitu ambacho kinafanya shetani kuzunguka zunguka, kufanya kazi kwa bidii ni uelewa sahihi wa wakati. Ndio maana shetani anauiba uelewa huu sahihi wa wakati ili kumfanya mwanadamu ashindwe kuelewa hatua zake za ukombozi. Na katika hatua hizi tumeona hatua ambayo ni ufunguo hatua nyingine zote ni hatua ya kuelewa wakati, ili mwisho wa siku mwanadamu asijue nini cha kufanya, na wakati wa ukombozi unapoisha aweze kukatiliwa mbali na muumba wake. Ndilo kusudi ambalo shetani anatafuta kulitimiza, na ghadhabu yake pekee imejikita kwenye wakati. Maandiko yanatuambia kadiri wakati wa ukombozi unaposonga mbele, ndivyo ghadhabu ya shetani inavyokuwa kali zaidi. Unapotazama kitabu cha Pambano Kuu, nitasoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 623. Nitasoma katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 623. Tuone jinsi ambavyo mjumbe wa Mungu anaeleza ya kwamba ghadhabu ya shetani inaongezeka kadiri ambavyo muda wake unakuwa mfupi. Nitasoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 623. Hizi ni kurasa za Kiingereza. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa 23 na ile aya ya pili. Sikiliza kile ambacho mjumbe wa Mungu anasema. Mtume Yohana katika njozi alisikia sauti kuu mbinguni ikisema, ole kwa wakazi wa nchi na bahari, Kwa maana Ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba ana wakati mchache tu. Kwa hiyo ghadhabu ya shetani inakuwa kuu kwa sababu anajua ana wakati mchache tu. Na kumbuka, ghadhabu ya shetani imejikita kwa watu pekee ambao mbingu inawatazama kukamilisha mpango wa ukombozi ambao ni Waadventista wa Sabato. Unaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana 12:17, neno la Mungu linasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Anasema wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo anakasirikia kanisa la Mungu ambalo ndilo la wakati wetu, Waadventista wa Sabato, ndiyo kanisa lililosalia, na ghadhabu yake inasababishwa kadiri wakati wake unavyokuwa mfupi. Kwa hiyo nyenzo ambayo shetani anaitumia au silaha ambayo shetani anaitumia kulishinda kanisa la Mungu ni uelewa wa wakati. Anajua kama ataondoa uelewa wa wakati, hata kama hawa watu watahubiri, hata kama hawa watu watafanya mahusiano na yeye, haya mahusiano hayatakuwa na roho ya waraka na hayatakuwa na tija mbele za Mungu, kwa sababu tumetoka kuangalia ya kwamba wakati huongoza kila jambo. Nazidi kusema hapa ya kwamba ni matukio ya kutisha sana yanayosababisha tangazo hili la sauti kutoka mbinguni. Anasema ghadhabu ya shetani huongezeka kadiri muda wake unapozidi kuwa mfupi. Na ndugu zangu wapendwa, muda ambao shetani amepewa ndiyo muda wetu wa mpango wa ukombozi, kwa sababu shetani hawezi akapewa muda na Mungu, lakini shetani anajifunza muda pale ambapo malaika au pale ambapo Mungu anawatumia malaika kuwafunulia wanadamu siri kuu za mpango wa ukombozi. Shetani anatumia fursa hiyo kwa makini kujifunza mafunuo ambayo mwanadamu anapewa, na anapambana kwa jitihada zake zote ili kuweza kuiba kile ambacho kitamfanya mwanadamu aokolewe kupitia mafunuo haya. Ukipata nafasi unaweza ukasoma katika kitabu ambacho kinaitwa Wazee na Manabii. Wazee na Manabii utasoma ukurasa wa 66, lakini pia utasoma kitabu cha Manabii na Wafalme ukurasa wa 686. Unaposoma aya hizi utaona mjumbe wa Mungu anasema kipindi Mungu anafunua nabii zilizokuwa zinahusiana na ujio wa Mwokozi mara ya kwanza kwa watumishi wake ambao ni manabii katika taifa la Israeli, shetani na malaika zake walikuwepo pia katika mafunuo haya, na wakasoma kwa bidii na kwa makini mafunuo haya. Na baada ya kusoma na kuelewa, shetani akatafuta namna ya kuwapotosha Wayahudi ili wasiweze kumpokea Masihi ambaye ni Kristo kipindi anakuja mara ya kwanza duniani. Kwa hiyo hali hiyo hiyo tutaiona ya kwamba kipindi Mungu anafunua uelewa sahihi wa wakati kwa watu wake, shetani kwa bidii na yeye anakaa anasoma vizuri uelewa huo, na tunafahamu neno la Mungu linasema anajua, na anapambana usiku na mchana kuwafanya hao wanadamu ambao wangepaswa kujua wakati wa kujiliwa kwao wawe gizani na wasiwe tayari kumpokea Kristo ajapo mara ya pili. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, katika siku ya leo nitaishia hapo, lakini katika somo linalofuata litakuwa mwendelezo wa somo hili hili la kujua na kuelewa wakati, kwa sababu bado tunaangalia hatua hii ya kwanza ya kuweza kufanya ushirika na Mungu katika mpango wa ukombozi itakayotuwezesha kujenga tabia zetu. Kwa hiyo tutaendelea hapa tulipoishia katika kichwa kinachosema mkokotoo wa wakati. Kwa tutaangalia mkokotoo wa wakati huu wa mpango wa ukombozi kutoka katika Biblia na roho ya unabii. Lakini ningependa kukushukuru kwa wasaa huu ambao umeutoa kwa ajili ya kusikiliza kweli kuu hizi za Biblia. Na ningependa kualika usikose katika somo linalofuata, na sio tu somo linalofuata, masomo yote yapo katika mfululizo mzuri, kwa hiyo usikose hata somo moja. Lakini kumbuka kuwa na Biblia yako, kuwa na kalamu pamoja na daftari kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Tunapoahirisha kipindi chetu katika siku ya leo, ningekualika tuweze kuomba. Ikiwa una fursa ya kupiga magoti, utapiga magoti. Ikiwa una fursa ya kusimama, utasimama, na ukiwa una fursa ya kukaa, inamisha uso wako tunapoenda kumwomba Bwana. Binafsi nitapiga magoti. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda upeo. Tunakushukuru kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Neno lako linasema, kwa maana jinsi hii uliipenda dunia hata ukamtoa mwana wako wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unasema mwana hakuja ulimwenguni ili kuihukumu dunia, bali dunia iokolewe katika yeye. Na kwa hayo yote ukatupatia neno lako, na katika neno hili cha kwanza unachohitaji tuweze kukifahamu na kukielewa ni kuhusiana na wakati wa wokovu wetu. Hivyo tuwezeshe na utusaidie kuweza kutambua majira ya kujiliwa kwetu, kuweza kutambua wakati huu wa ukombozi, kwa sababu tumeona hata Yerusalemu waliangamia kwa sababu walipuuzia majira ya kujiliwa kwao. Na umeahidi katika neno lako haya yaliyotokea, yaliyopata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Baba yetu mpendwa, tusaidie hata wakati mwingine tuweze kuweka usikivu kwako tunaposikia kweli kuu hizi kutoka katika kiti cha enzi. Lakini linda hata afya ya msikilizaji na mimi mzungumzaji, uweze kutuhifadhi kwa pamoja, na kwa wakati ufaao katika kipindi kinachofuata tuendelee kujifunza siri hizi za ajabu zitakazotuwezesha kusimama katika zama ambayo iko mbele yetu, lakini kupata ujasiri wa kutazama ujapo mara ya pili. Bariki kila mmoja wetu, mimi mzungumzaji, mtazamaji na msikilizaji, bariki na umfanye asikate tamaa, kwa sababu umeahidi wote wanaokuja kwako hutawatupa nje kamwe. Na kushukuru kwa sababu muda bado upo kwa ajili ya kukimbilia na kufanya matengenezo na marekebisho katika maisha yetu. Lakini tuwezeshe muda huu tusiutumie vibaya tena, bali tuweze kuutumia kwa usahihi katika mpango wako wa ukombozi. Naamini umesikia, na hata yale ambayo hatujayaomba utajibu sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.